Wa majonzi kwangu hupanda kwa kasi isiyo dhahiri moyoni mwangu. Nahisi ndoto za familia yangu zimesalia kustiri tu mwili wangu. Usahaulifu ndio ulioniponza. Kweli dunia na vilivyomo vilinifunza kila leo, lakini nilishindwa kuelewa. Bila shaka hii ni adhabu kwa niliyoyatenda. Dokta, nilikuwa zaidi ya funguo ndani ya kumbi zote za starehe. Walionizunguka sikuchagua rangi wala kabila, wote walikuwa kama vazi la maisha yangu. Ukweli wa dhati, matamanio ya nafsi yangu ndio yalikuwa mwongozo wa maisha yangu yote. Vipi hali iko kama ya kwangu au tayari imebadilika? Na vipi? Nasikia tumboni ana mtoto, naye vipi hali yake? Nilimwacha nyumbani nikatoweka. Dokta, niwekee dozi ya klorokwini. Nahisi kuchanganyikiwa kabisa kabisa. Nisalimieni sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Sikia kijana, kwa majira haya waonekana kukata tamaa juu ya matumaini ya kuishi. Kweli ulifanya yote hayo, ila wahenga walisema yaliyopita si ndwele, watakiwa ugange yajayo. Kwani hata Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ana kauli mbiu yake, anasema yajayo ni neema tupu. Hivyo basi, kama kijana una mengi ya kufanya na ukaleta maendeleo katika jamii, kama ni nguvu kazi ya taifa letu, hebu mwelekee Muumba tu, yaliyobaki yote yawezekana kama vijana wengine. Kuna vikundi vya sanaa kama Family Art Group na hata ujasiri wa mali pia unaweza kujishughulisha. Kama umejutia ulichokifanya, basi madaktari tupo kwa ajili ya jamii, tutakusaidia na utakuwa sawa.